Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa siku ya leo. Maji yakimwagika hayazoleki, Waswahili walisema hivyo, na sielewi ni kipi ambacho kinaendelea katika serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu wale ambao wanafanya kazi Ikulu ya rais, mmoja wao amegeuka sera za serikali ambayo inaongozwa na William Ruto na Kenya. Wakenya wameachwa vinywa wazi kwa jambo hili, kwa sababu linaendelea kutetemesha taifa letu la Kenya. Ni kipi hiki ambacho nazungumzia kimefanyika katika serikali? Kabla niendelee kwa undani, naomba kushukuru wale ambao mnatazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Na ikiwa unatazama for the first time na hauja subscribe katika mtandao wetu, na kuomba kwa heshima kubwa na unyenyekevu, sikulazimishi, ila tu ninaomba ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba pia kwa heshima utupe a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp baada ya kumaliza kutazama hii kanda. Na asante, Mungu azidi kukubariki kwa kutii ombi langu, na karibu nikufahamishe zaidi. Mshauri wa rais kwa jina Moses Kuria ameonekana akitoa matamshi ambayo yako against President William Ruto. Kwa nini? Siku ya Alhamisi wiki jana, baraza la maaskofu wa kanisa la Kikatholiki waliweza kulaumu serikali na kudai kwamba utekaji nyara ambao unaendelea katika taifa letu la Kenya lazima ufikishwe mwisho na serikali ya William Ruto, masuala ya ufisadi yafikishwe mwisho, na kutoa ahadi ambazo hazitimizwi, hilo jambo likaweze kushughulikiwa. Tuliona baadhi ya wanasiasa ama viongozi wako serikalini wakijibu maaskofu vibaya, akina Bosi Shollei, Opiyo Wandayi na wengine wengi. Na siku ya Jumatatu tulipokezwa habari nyingine baada ya Rais William Ruto kutoa ahadi ya kutoa mamilioni ya pesa katika kanisa la Kikatholiki la Soweto baada ya kuachilia milioni 2.9, lakini maaskofu wa kanisa la Kikatholiki wakasema hatutaki hizo hela za William Ruto na Sakaja ambaye ni gavana wa kaunti ya Nairobi. Sasa Moses Kuria katika mtandao wake wa Twitter, yeye ameandika jambo ambalo liko against vile wako wale ambao wako serikalini wanaweza kuzungumza. Ameonekana akiilenga serikali ambayo anashauri kwa kurusha matamshi ambayo ni mazito, na yeye hupatikana Ikulu kila wakati. Akaingia upande huu mwingine wa mabishops wa Kikatholiki na kuendelea kusimama nao licha ya kufanya kazi katika serikali. Ni kipi hiki ambacho amekisema? Naweka hewani ili tusome pamoja. Ukiangalia katika mtandao huu wa Twitter, ukipenda X, at Honorable Moses Kuria ameandika hivi: "My two rules as a Roman Catholic who has gone through the catechism process from baptism, Holy Eucharist, altar boy to confirmation, in brackets, as Francis by the late Michael Cardinal Otunga of Kibabii. Rule number 1. Hapo sasa ndio anatoa matamshi makali ambayo yanamlenga ama yanalenga serikali ambayo anashauri. Anasema hivi, rule number 1. The Catholic Church is always right. Rule number 2, in case the Catholic Church is wrong, refer to rule number 1. Moses Kuria ni yule ambaye ni Mkristo katika kanisa la Kikatholiki vile amejieleza. Amesema ya kwamba sheria zake, rule number 1 inasema ya kwamba kanisa la Kikatholiki liko sawa kila wakati. Sheria ya pili anasema ya kwamba ikiwa kanisa la Kikatholiki limekosea, soma sheria ya kwanza ambayo inasema kila wakati kanisa la Kikatholiki liko sawa. Hii inamaanisha nini? Now, I want to put this into perspective. Tunajiuliza swali, je, Moses Kuria, is he defending the government or is defending Catholic Church? Yeye anatetea serikali ama anatetea kanisa la Kikatholiki? Jibu ni vile anaonekana ameachana na kutetea serikali na kutetea kanisa la Kikatholiki. Why? Kulingana na mtazamo wangu, nadai kwamba Moses Kuria ameamua kusimama na kanisa la Kikatholiki kwa sababu yeye ni Mkristo na hata Biblia inasema usimtegemee mwanadamu. Akaamua yeye mwenyewe hataki laana, hataki kuwekelewa makosa, kwa sababu yeye ni Mkristo ambaye anaelewa sheria muhimu na commandments ambazo zimeandikwa katika Biblia. Atasalia kusimama na kanisa siku zote, liwe liwalo, liwalo na liwe. Hata ile kazi ambayo anaifanya kama mshauri serikalini aliipata kupitia nguvu za Bwana. So akaamua kutosimama na serikali ili kusimama na kanisa la Kikatholiki. Akarisk akitolewa serikalini, huyu Mungu ambaye ametetea atamtetea apate kazi nyingine, maybe kwa kuchaguliwa katika kiti cha kisiasa ifikapo 2027. Point number 2. Matamshi ya Moses Kuria yanamaanisha serikali ya Kenya Kwanza nadai huenda iko na makosa fulani ambayo yanastahili kurekebishwa. Kumaanisha amekubaliana na yale ambayo yanazungumzwa na mabishops, na vile inaonekana kuna mahali serikali imekosea pasipotoa ushauri wake vile itarekebishwa, lakini kanisa limesimama na kusema ukweli halisi wa mambo kwa masuala muhimu ambayo yanastahili kushughulikiwa. Ameunga mkono hayo ili serikali ione ianze kushughulika mara moja. Najua kutafuta suluhu halisi serikalini, niliona rais mwenyewe akikubali kwamba ndio mlitukosoa hapa na pale masuala ya bima mpya ya afya almaarufu SHIF. Akasema wataenda kushughulika hapa na pale wahakikishe kwamba kila Mkenya anapata huduma zile ambazo zinastahili. Kumaanisha hiyo ndiyo njia moja ya kuitikia kuna makosa ambayo yanastahili kurekebishwa, kwa sababu kila ambacho tunataka ni suluhu halisi, kuyapanga yale ambayo ni muhimu yanafaidisha Wakenya, kwa sababu Wakenya waliamuka asubuhi na mapema mwaka 2022 kuwachagua viongozi ili kufanya na kuleta maendeleo kwao. Sasa namaliza nikiuliza swali. Je, Unaona Moses Kuria yuko serikalini ama ameamua kusema ukweli halisi wa mambo kwa kusema yale ambayo ameandika katika mtandao wa X. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siku ya leo, haswa katika kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu, I'm requesting you to consider subscribing to our YouTube channel by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can always receive all notifications the moment I upload a new video clip on this YouTube channel. Remember to share our content to other WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of our Omokenya TV. Please, please, I beg you, give us a thumbs up or a like. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being God of heaven. Let's meet in the next video. Bye bye for now.